Kutoka wilayani Monduli mkoani Arusha ni ziara ya Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania katika mkoa wa Arusha ikiongozwa na mwenyekiti wake wa mkoa Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe ambaye ni meya wa jiji la Arusha. Ikiwa katika wilaya hii ya Monduli, Jumuiya ya Tawala za Mitaa katika mkoa wa Arusha imetembelea na kukagua mradi wa jengo la utawala la halmashauri ya wilaya ya Monduli ambayo ni jengo jipya inayogharimu zaidi ya bilioni 2.7. Lakini pia imetembelea jengo la maabara ya hospitali ya wilaya ikiwa ni pamoja na jengo la OPD katika hospitali hiyo. Lakini mradi mwingine ambao jumuiya hii imetembelea na kukagua ni mradi wa bweni la wavulana katika shule ya sekondari ya Engutoto iliyoko katika kata ya Engutoto, halmashauri ya wilaya ya Monduli. Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe, mwenyekiti wa mkoa wa ALAT, anazungumza hapa.
Tulitembea ofisi ya halmashauri, ofisi mpya ya halmashauri ya Monduli ambayo imejengwa kwa pesa za serikali kuu. Tukatembelea hospitali ya wilaya, tulitembelea maabara, lakini tukatembelea jengo la wagonjwa wa nje, lakini tulitembelea pia mabweni katika shule ya sekondari Engutoto, shule ya wavulana. Na kiukweli watu wa Monduli, mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri wamejitahidi sana kusimamia ile miradi kwa umakini, kwa ukamilifu, na kuna kasoro za hapa na pale tumezitolea maelekezo, watazifanyia kazi, lakini kwa ujumla ziara ilikuwa ya mafanikio makubwa sana na ilihudhuriwa na halmashauri zote.
Mwenyekiti wa mkoa wa ALAT Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe pia ametoa rai kwa wenyeviti wa halmashauri za mkoa wa Arusha, mkurugenzi wa halmashauri na timu nzima za halmashauri hizo kuhakikisha kwamba wanakwenda kukusanya mapato ya ndani kwa kasi kubwa, lakini kuhakikisha kwamba usimamizi wa fedha unakuwepo katika miradi ya maendeleo.
Lakini mkurugenzi pia tumekushauri kwamba uwe na jicho lako la tatu wakati ile miradi inatekelezwa, kwa sababu kuna saa mhandisi naye ni binadamu, kuna saa anazidiwa, afisa ugavi ni binadamu na yeye anazidiwa. Kwa hiyo ukiwa na jicho lako la tatu itakusaidia. Mheshimiwa madiwani, hatukusanyi mapato ipasavyo. Kwa hiyo kila mwenyekiti wa halmashauri, kila mkurugenzi wa halmashauri, hebu aende kwenye halmashauri yake akakusanye mapato ipasavyo. Kusanyeni mapato effectively. Lakini jambo la pili, sote tunajua kwamba mapato ya ndani yanatokana na ile miradi ambayo inatekelezwa kwenye halmashauri zetu. Lakini ili uweze kuwa na tija kubwa sana, ni lazima utengeneze miradi ya kimkakati, miradi ambayo inaweza ikakupa mapato. Kwa sababu halmashauri kama za huku Monduli unaweza kuwa na chanzo cha mapato ni mnada wa duka mbovu, mnada sijui wa wapi. Lakini ndugu zangu, kwa hali ilivyo ya mabadiliko ya tabia nchi, hata ng'ombe nao wanapata changamoto, wanakufa na nini. Sasa tuangalie ni miradi gani ambayo ukiutekeleza unaweza ukawa unakupa pesa bila kutegemea chochote.